Niendelee kuwapa pole wananchi wote wa Songwe kwa niaba ya serikali na kwa niaba ya watu wa Songwe, poleni sana. Tulipata ajali ya gari ya watoto wetu juzi wakati wanarudi kwenye mashindano kutoka Mtwara kwenye michezo ile ya moja ya shule za msingi, si ndio? UMITASHUMTA, wakiwa kilomita 70 kabla ya kuingia Namtumbo walipata ajali na ndio tulimpoteza mwalimu mmoja amefariki, na bahati nzuri ndio wameingia sasa hivi. Mlikuwa mnaona niko na simu muda mwingi, nilikuwa nafanya mawasiliano kuwapokea kwamba ndio wamefika Singida na mwili. Lakini pia vijana wetu wengine ambao tuseme 38, 35 ni wanafunzi na watatu waliobaki walimu na wenzao wengine walibaki Songea mjini kwa ajili ya kuwasubiri wenzao ambao kulikuwa na majeruhi zaidi ya 10 walikuwa bado wanaendelea kupata matibabu pale hospitali ya rufaa ya mkoa wa Ruvuma. Lakini taarifa ambazo nilizipata asubuhi kwamba kijana mmoja kati ya wale majeruhi hali yake kidogo ilibadilika usiku. Kijana yetu huyu anaitwa Dennis Songwa wa shule ya msingi Hasanga Mbozi, na katolewa ushauri akimbizwe Muhimbili, na serikali imefanya hivyo. Ameshasafirishwa na ameshafika Muhimbili, ameanza matibabu ya ngazi za juu sana kule Muhimbili. Na majeruhi wengine tulikuwa tunasubiri waendelee kupata matibabu pale Ruvuma, waangaliwe vizuri. Baada ya kupata matibabu na ushauri wa kitabibu, walipewa ruhusa ya kurudi nyumbani Songwe, isipokuwa wametoa angalizo, kuna majeruhi 4 watafikia hospitali ya rufaa ya Mbeya. Tuliona ni busara waje huku karibu ya nyumbani kuliko kukaa kule nyumbani. Kule mkoani Ruvuma ni mbali sana na sisi, lakini mbali na familia. Kwa hiyo unaweza kuwa na familia ikawa na wasiwasi zaidi. Kwa hiyo vijana hao ni Grace Mzee wa shule ya msingi Mlimani Tunduma, Dastan Mbuya wa shule ya msingi Mlangali Mbozi, na mwalimu Sylvester wa shule ya msingi Msanyila, na kondakta wa basi Bwana Bartolomeo Mahenge. Lakini pia vile vile kuna majeruhi 6 wataondoka pale Mbeya kwa ushauri wa kidaktari, wanatakiwa wafikie hospitali ya wilaya ya Vwawa, ambao ndio ndugu Sadiki Kayange, Adam Kasonzo, Efraim Kandonga, Rafael Tadeo, Mwalimu Stella Nasoro na kocha msaidizi Amosi Majura. Kwa hiyo niwaombe kwa dakika moja tusimame, kila mtu na imani yake, tumuombee marehemu wetu aliyotangulia mbele ya haki. Amin. Utangulizi huo wa kumshukuru Mwenyezi Mungu na pole na dua kwa marehemu wetu na majeruhi zetu wapone haraka.